Kufaulu mtihani hakumaanishi pia kwamba una akili, ila wewe ni dasibini nzuri uliyetunza notes na maneno ya mwalimu, kwa sababu umefaulu kile ambacho alikuelekeza yeye. Ndio maana msomi mzuri ni yule ambaye akitoka chuo anakuja kucontribute vitu vya kwake vitakavyosaidia jamii. Ndio maana siku hizi tuna wasomi wengi ambao wanalalamika. Sasa unajiuliza, umesoma alafu naye analalamika, anasema sina kazi. Unamuuliza, kwani ulipokuwa unasomea kule ulikuwa unasomea vibarua? Ulikuwa unasomea kitu gani? Si ulikuwa unaweka elimu ambayo utakuja. Ndio maana nawaambiaga watu, kukaa na elimu kichwani ni kitu rahisi, kuibadilisha hiyo elimu ilete hela, hiyo ndio ni kitu kingine. Ndio maana kuta mtu Kiingereza kingi hana hata buku ya vocha. Yaani Kiingereza kingi, yani mavokabla, maneno mengi, alafu anakuambia nitoe na 2000 hapo sijala leo. Unamuuliza, si ukauze Kiingereza chako? Si ukauze? Kwani maana yake ana madefinition, ana maelimu, ana mavocabularies, lakini hawezi kuyageuza kwa hela. Alikuwa dasibini ya watu. Unataka kwa na akili yako pia mwenyewe ambayo itusaidie sisi jamii. Amen. Sisi wakati mwingine elimu zetu za kishirikina kabisa. Yaani tunataka kukomoana. Yaani mtu, wanafunzi wa kifeli, utasikia nilitunga kigongo. Mshirikina wewe. Ulitunga kigongo ili kiwe kitu gani? Sisi tulitaka uwafundishe watoto waelewe, uwapime kwenye mambo ya maana ambayo hata wakija nayo uraiani yatawasaidia. Ndio maana wazungu watabaki kututawala miaka na miaka. Sila basi ambazo tunaendelea nazo sisi, wenzetu walioshaachana nazo, hawashughuliki nazo. Kukaririsha watoto sijui mbwa na miguu minne, alafu akishamaliza shule atakuja kuuza mbu huku na miguu yake. Ulaya wenzetu wanakafundisha katoto, profesa ni shahidi. Kuna watoto kule Ulaya wadogo kabisa wanatengeneza simu, wanatengeneza kompyuta, wanatengeneza simu nyingine mnazotumia hizo ni za watoto. Sisi wa kwetu tunakaririsha miguu ya mbu, tunakaririsha samaki anapumua kupindia matamvua, utafikiri watoto wataenda kuishi baharini na samaki. Yaani tunawakaririsha vitu ambavyo haviwezi kuwasaidia. Kwa nini tusiwafundishe watoto kutoka shimo kwenda shimo, mahindi ili yazae shimo futi, huku ukiweka mapunje kadhaa, vitu ambavyo hata kirudi uraiani atavipractice. Unamkaririsha miji yetu ya nchi. Mji wa Malawi unaitwa nini? Mji wa Zambia, mji wa na nini? Japani, sijui wapi ambako hana mpango wa kwenda kuishi. Si bora ungemkaririsha wanakolima ndizi Machame, ili hata akifanya biashara aende kwamba ndizi apatikane Machame. Unamkaririsha Tokyo,